Okay, huyu anasema habari. Nikamwambia nzuri, samahani, naruhusiwa kuleta hoja yangu kwa wakati huu? Nikamwambia ruksa, karibu. Anasema okay, nashukuru. Iko hivi, mimi nikiwa faragha na mwenzangu huwa nachelewa sana kufika kileleni, na kingine kila nikiseksi mimi mara nyingi nakuwaga si mwepesi wa kupizi, lakini nikishamaliza seksi muda huo huo nahisi mkojo na nishakojoa tu, basi hamu inaisha ya seksi. Hapo ndo huwa sielewi kuna tatizo au vipi, naomba maelekezo. Nikamwambia pole, shida ipo kwenu nyote. Cha kwanza ni utayari wako wa kihisia na cha pili ni jinsi mwenza wako anavyokuandaa kabla ya tendo. Kuna sehemu wanafanya makosa. Akauliza na swala la mkojo halina shida. Okay, huyu ni mwanaume, nimemjibu vizuri swali lake, lakini akawa ameongelea okay, huyu ni mwanaume, nimemjibu vizuri swala lake, lakini akawa ameongelea swala la mkojo. Mkojo wake unavyokuwa unabana baada ya kuwa amemaliza tendo. Ni moja ya hali ambayo huwa inaweza ikamtokea aidha mwanamke au mwanaume. Inategemea pia na mwili wake upoje, kama labda alitumia maji mengi sana, au pia kuna wengine hata kama sorry, kuna wengine hata kama hajanywa maji mengi sana anaweza akapatwa na hiyo hali ya kukojoa mara baada ya kumaliza ile raundi ya kwanza. Kuna baadhi ya wanaume au wanawake pia ambao wanaweza wakapitia hali hiyo. Sasa kwenye hili swala la yeye kuweza kukosa hisia ama yeye mwisho wa siku kushindwa kuendelea na tendo ama kushindwa kupata hamu ya kuendelea na tendo ni moja ya vitu ambavyo wanandoa wapenzi ambao mnanitazama hapa, utayari na kuiandaa akili yako ni jambo ambalo ni la msingi sana sana sana. Lakini pia unapokwenda kushiriki tendo la ndoa, utayari wako, saikolojia yako, unawaza nini katika akili yako? Inawezekana upo katika hali ya uchumi ambao ni mbaya, moja kwa moja unaweza ukajikuta unashindwa kuperform tendo vizuri. Inawezekana mpo katika migogoro wewe na mke wako, na mwisho wa siku ukajikuta unashindwa hata kuweza kuperform tendo vizuri. Kwa hiyo hizi ni moja ya changamoto ambazo pia zinaweza zikajitokeza kwa wanandoa, na mwisho wa siku wanaweza wakaanza kumtafuta mchawi nani. Lakini namba tatu ni katika upande wa maandalizi. Maandalizi yenu yakoje? Je, mnafahamu namna ya kuweza kuandaana? Unafahamu namna ya kuweza kumwandaa mume wako? Unafahamu namna ya kuweza kumwandaa mume wako? Haya na penyewe yana mantiki kubwa sana katika swala la tendo la ndoa. Maandalizi yana umuhimu mkubwa sana. Kama ufahamu swala la maandalizi, nitafute niweze kukusaidia. Nina video maalum ambazo ni video clips natuma kwa njia ya Telegram. Naweza nikakutumia, nikakupatia na ushauri na saa pia nini ambacho kinatakiwa kifanyike katika mwili wa mke wako, mwili wa mume wako. Lakini si hivyo tu, kama kuna shida ambayo inakusumbua kisaikolojia, pia naweza nikakusaidia ili kuweza kuepukana na changamoto hii. Okay. Kama utakuwa unahitaji ushauri ama kama utakuwa una changamoto yoyote ya kimahusiano, tafadhali usisite kuweza kunitafuta katika namba ifuatayo: 0765493645. Naomba niweze kurudia 0765493645. Hiyo namba yangu, unaweza ukanicheki WhatsApp au ukanipigia moja kwa moja kwa ajili ya ushauri na saha.